Wiki ambayo kiukweli kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa na gumzo kubwa sana kuhusiana na Majizo ambacho amekifanya. Sisi kama Dizzim Court tumepitia na tumejaribu kuchambua na tumeletewa file.
Na tumeletewa file ko tunataka tulipitie.
Yes, kiundani zaidi, lakini kwa kifupi ni kwamba kwanza tumpongeze Majizo ambao ameifanya.
Kwa kazi ngumu ambayo alikubali kuna kuiamua kuifanya.
Majizo ni kama amejitoa sehemu ambayo kuna simba, kuna chui, kuna nyoka, kuna nini, alafu yeye akaamua kuingia katikati.
Afu akaambia jamani, tuacheni
Tulieni, sijui umeelewa. Kwa kitu cha kwanza ambacho Majizo, uthubutu wa kwanza ambao Majizo ameufanya, kwanza apongezwe, umeelewa eh?
kwa usubutu ambao ameufanya na kuchangamsha mitandao ya kijamii kwenye tasnia ya burudani.
Ameufanya mitandao of course mitandao ilikuwa imepoa sana kiukweli, lakini ukipitia baadhi ya comments Medi,
Of course. Mimi nilikuwa najaribu kusoma comments kila ambapo palikuwa na chapisho la chochote alichokisema Majizo.
Majizo,
Nilikuwa najaribu kuangalia kwenye comments, nikawa nagundua kwamba watu wengi wanahisi kwamba Majizo amekuja kutoa siri ya wasanii kwamba wanapitia hali ngumu sana kutokana na mashabiki kuwakataa.
Na wengine wamesema kama amekuja kutuonyesha kidonda
Yes, na wengine wakidai hivyo kwenye comments, lakini nilikuwa najaribu kupita kwenye kila sehemu kwenye comments watu wanavyoongea kwamba inaonekana ni kama vile wasanii hawana hiyo shida, lakini yeye amekuja kama ametoa siri kwamba hiyo shida wanayo, ila wamenyamaza nayo wapi?
kwenye comments, watu wanavyoongea nini kwamba kama Majizo yani amekuja
Moyoni.
Kwenye mioyo yao.
Yaani kwenye moyo wao wanatamani kuzungumza na mashabiki zao, lakini wanashindwa waanzie wapi. Kwa hiyo akaamua kufanyaje? Kuanzishia na kuacha mjadala uendelee kama alivyosema mwenyewe kwamba ameanzisha na ana imani kwamba mjadala utafanyaje?
Utaendelea.
Utaendelea kwa manufaa ya tasnia.
Ya, na
Kwani
nafikiri watu watapona.
watu watapona?
Watapona. Kwa sababu Medi, hakuna kitu kibaya kama kitu kikuume tu kwenye moyo wako usizungumze. Umeelewa?
Ndio.
Alichokifanya Majizo amekuja kuongea kile kitu ambacho watu kilikuwa kipo kwenye moyo yao. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kitendo tu cha kutoa ni tiba tosha.
Ndio.
Umeelewa? Sasa tiba itadumu kwa muda gani ndio sasa tuangalie. Lakini kitu ambacho amekifanya Majizo ni dawa. Yaani amekuja kuweka dawa, amekuja kufanya tiba. Tukubali tukatae, kiukweli watu walikuwa wanasubiri sana na kwa sababu mwisho wa siku nani angeongea nini kingefanyika maybe.
Of course.
Hem, tuongee tu kweli. Kama watu wangekaa kimya, Majizo angekaa kimya na wasanii nao ndio hivyo. Yaani mwisho wa siku kingetokea nini?
Of course pangekuwa na sintofahamu nyingi.
Ehe. Lakini kitu ambacho Majizo amekuja kukifanya,
Amekuja kuonesha njia na kufungua mlango ambao ulikuwa umefungwa.
njia, amekuja kuonyesha njia na kufungua na kuonyesha kitu gani ambacho kinaendelea kwenye industry.
So unaona hata baada ya hivyo pia hata Marioo alikuja akazungumza na mashabiki zake na anawapa ngoma.
Akazungumza zake. Aya, tunaona nani pia naye ameweza kuongea, Harmonize. Yaani tunaona watu wanaongea na Marioo pia kama
Harmonize baada ya hapo, yani tumeona kuna watu kadhaa wamekuja wamezungumza zungumza na Harmonize pia amekuja mpaka akasema na lini anatoa albamu yake pia.
anatoa album yake, umeona?
So kwa conversation ile ile ambayo Majizo ameianzisha, hiyo hiyo ndio imezaa mpaka matangazo ya baadhi ya wasanii kuhusu project zao mpya pia.
Ile ile ambayo Majizo ameanzisha.
Kwa hiyo kwa kifupi, kauli au maneno ama speech ama alichokifanya Majizo kimefungua kitu fulani kwenye tasnia ya muziki.
Yes, Nandy kimefungua kitu fulani.
Kwa hilo tunampongeza kwa kweli.
Kwa hilo tunampongeza sana, ingawa watu na Majizo alikuwa amejiandaa kwa lolote lile, yani kwamba mpaka anafanya ile anaongea pale mpaka anamaliza kile kitu, tayari alikuwa amejiandaa kwa kitu chochote kile, kwamba kama watu watanibeza sawa, kama watu watanipongeza sawa, watanitukana sawa.
Watamtukana sawa.
Kwa hiyo kwa upande wake yeye sidhani kama ameathirika kwa namna yoyote.
Kwa kifupi amebeba lawama za industry yote, afu akaziweka mwenyewe kifuani akasema potelea mbali.
Yote ameibeba. Watu wanaongea sana, yani watu wanaongea sana, lakini jamani hili swala tukijaribu kuliangalia kwa upande mwingine, yani mwisho wa siku ingekuwaje? Wewe umekaa kimya, mimi nimekaa kimya, watoto wamekaa kimya, ingekuwaje?
Nadhani na sisi leo Dizzim Codes tuzungumze na mashabiki wa Kitanzania wa muziki wa Bongo Flava. Unajua Bongo Flava ama Tanzania kwa sasa hivi tuko ranked kwenye nchi kama namba 3 hivi Afrika, kwamba tunafanya vizuri kimuziki. Hiyo Nigeria, South Africa. Baada ya hapo tunafuata Bongo.
Ndio.
Na kwa Afrika Mashariki hakuna nchi ilikuwa inatupata sisi kwenye muziki.
Ndio.
Support hii ya mashabiki ambao wamewapa wasanii wetu ilitupa sisi tuweze kufahamika zaidi kupitia nyanja mbalimbali kimataifa, ikiwemo muziki vile vile. Sasa ukisema leo wewe umehususia muziki, wakati kuna kipindi wa Kenya walitusumbua na Waganda, tuka take over sisi. Kwa tukikaa pembeni wata take over wale, afu watakuja kutucheka sisi baadaye kwamba wale majamaa waliua muziki wao wenyewe wakaamua kutupa sisi, na sisi hatuna manufaa yote na wao.
Ndio.
Yaani wao ndio watakuwa wanafaidika. Haya yako wapi? Kwa hiyo it's good Watu tukazungumza sisi wenyewe sasa.
Yes.
Tukasema okay fine, hao watu kama walikosea sawa tu.
Kwa sababu watu ambao wanamlaumu Majizo, watu wanasema kwa nini ameongea vile, kwa nini nini?
Fanya yaishe, tuendelee na maisha mengine.
Okay, mimi nataka kusema, yani mlitaka nani aongee? Au labda kitu gani ambacho
Au wange suggest nani wanamtaka aongee?
Au basi waseme, si ndio?
Eh.
Waseme kwamba sisi tunataka mtu fulani aongee.
Pengine hapo tungesema huyu amechaguliwa.
Amechaguliwa.
Sasa hao wakina nani ambao wanasema huyu aongee ni wakina nani?
Ndio kina nani?